Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Rakoa Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Rakoa Kadash, ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania. Sifa maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wanaotumainiwa kuwa ni wateule mnaopambana kona zote za dunia ili kuufikisha ukweli huu na kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo leo tutakuja na somo fupi linalosema mwovu akitawala watu hunyanyasika. Baada ya kukaa na kutafakari kuhusu huu mfumo ambao Esau au anayejiita mzungu au wanaojiita watu weupe walioutengeneza umekuwa wa mfumo wa kinyanyasaji, yaani mfumo unaowapendelea zaidi wao na wale wanaowatumikia na wanawake. Mifumo yote ambayo imewekwa, mifumo ukiangalia mifumo ya elimu, mifumo ya afya, mifumo ya ajira na mifumo hata ya kazini kwako unakofanya kazi. Leo hii haujalishi unafanya kazi kiasi gani au unatimiza majukumu yako kiasi gani, lakini bado utatakiwa kuwanyenyekea wale watu wanaokupa mkate, wanaokupa huo ujira. Japo ile ajira ni haki yako kwa sababu ni ule ujira ni haki yako kwa sababu ni kitu unachokifanyia kazi, lakini hiyo haitoshi, bado unatakiwa kuwanyenyekea na kuwalamba nyayo au matako wale unaowatumikia au watu unaowafanyia hiyo kazi. Kwa mifumo yote imekuwa si mifumo rafiki au mifumo ya haki, tunaweza tukasema sio mifumo ya haki, ni mifumo ya kinyonyaji, ni mifumo ya kiunyanyasaji. Na ndio maana watu wengi leo wako makazini lakini hawana furaha. Unaweza ukawa unafanya kazi sehemu fulani, lakini unaweza ukanyimwa uhuru wa kufanya mambo yako mengine. Unaweza ukanyimwa hata uhuru wa kwenda kumtumikia Mungu wako. Na hata wale watu wa kazini na watu wengine wanaweza kukukasirikia pasipo sababu. Kama wewe hautaweza kuwanyenyekea, unaweza ukafukuzwa hata kazi bila sababu ya msingi. Unatimiza majukumu yako, unawahi kazini, unafanya kazi zako inavyotakiwa, unaondoka muda unaotakiwa, lakini kwa sababu tu haujataka kuwanyenyekea, haujataka kuwasujudia, basi mfumo aliotengeneza Esau unaweza ukakutema na kukufanya ukawa kwenye maisha magumu, tofauti na vitu unavyostahili, kwamba umesoma, una elimu, una vyeti, una kila sifa ambayo inakufanya wewe pale kazini, Leo hii unaweza ukawa una sifa hizo zote, lakini ukaenda kuomba kazi sehemu, wewe labda na binti fulani, wewe ni mwanaume, yule binti akapata kazi si kwa sababu ya vigezo au sifa, ni kwa sababu yeye tu ni mwanamke. Na hiyo ndio mifumo ambao Esau wa wazungu ameiweka. Hata hizi huduma za afya ambazo tunazitegemea, bila pesa au bila kujuana na watu wanaohusika katika lile eneo, unaweza usipate huduma inayostahili. Kwa hiyo hii mifumo yote tunaita mifumo isiyo haki. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 29 na mstari wa 2, nasema kwamba wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu hugua, watu husononeka, watu hukosa amani, wanakosa furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwovu anatawala. Na hii naizungumza out of experience. Unakuta tu mtu unafanya kazi zako zote, lakini bado anataka akukandamize, akunyanyase, akufanye wewe kumsujudia. Anaweza kukuchukia tu kwa sababu hufanyi hivyo vitu, kwa sababu ya ujira ambao anakulipa, na huo ujira ni haki yako. Anaweza kukuchelewesha mshahara au anaweza asikupe huo mshahara. Kwa hiyo Biblia inasema mwovu anapotawala au na haya yote hii mifumo ni kwa sababu mwovu ndo anayetawala. Nani mwovu? Esau au wazungu, wao ndo walioweka hii mifumo yote, na yeye ndio anayetawala sasa hivi, na ndio maana watu wengi hawana furaha na hii mifumo, watu hawako huru. Lakini lipo tumaini, liko tumaini. Tumaini ni kuomba. Kwanza ni kutubu, pili kuomba huruma ya Mungu ili atuweze kutuokoa katika mikono ya huyu mwovu, aweze kutuokoa katika mikono ya huyu mwovu. Zaburi ya 43:1-2 nasema, E Bwana unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki, uniokoe na mtu wa hila asiye haki, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye na nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui akinionea? Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Sifa na utukufu ni kwa Yahweh Bahashem Yahawashi Bahashem Rakakadash.